Tunapokea majengo ya madarasa mawili na makambi kwa ajili ya usomaji 13. Lakini pia tunapokea ujumbe mzito wa matumaini, mshikamano, mustakabali bora wa elimu ya watoto wa Kahama. Kama serikali tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa ndugu zetu, washirika wetu wa World Vision na Orica Tanzania kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na mchango wenu mkubwa ambao mmetoa kwa jamii ya watu wa Kawe na maeneo yote ambayo kuna makambi hayo 13. Hatuna cha kuwalipa. Tumeona wadau hapa, wazazi, mtendaji na nani wapo hapa. Cha kuwalipa nyinyi Orica na World Vision kwa watoto ni kusoma kwa bidii na kuhakikisha mnafaulu ili kutimiza lengo la serikali na taasisi. Lakini kama wazazi na walezi na wanafunzi, mna jukumu la kuhakikisha mnalinda miradi hii, mnalinda miundombinu hii ili iweze kuwasaidia nyinyi na ndugu zenu na kizazi kinachokuja.
Mradi tunaokabidhi ni huu wa elimu au Unlock Literacy ambao tulishirikiana kwa pamoja kuutekeleza. Mradi huu uligharimu takribani dola 110,000 ambazo zilichangiwa kwa pamoja na Orica Tanzania Limited na World Vision, lakini pia wananchi wanaonufaika na miradi hii.
Sisi kama Orica, mimi binafsi pamoja na timu yangu nzima iliyoko Tanzania, ninaahidi kuendelea kusaidia jamii hii kwa kushirikiana na World Vision. Leo naamini kwamba
Makofi mengi jamani.
tumeanza kwenye elimu, lakini bado kuna mahitaji mengi kwenye jamii zetu, kwenye afya, kwenye mazingira na maeneo yote ambayo yanamgusa mtoto, kwa sababu tunapomtengeneza mtoto wa leo, basi kesho yetu wote inakuwa ni salama.
Kwa majina naitwa Latifa Bundala Masora, mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kawe, nasoma darasa la 5. Hapo awali tulikuwa tunakaa chini, tulikuwa hatuna madawati, tulikuwa hatuna madarasa, pia tulikuwa tunajisaidia ovyo. Tunashukuru sana World Vision kwa kushirikiana na Orica kutujengea vyoo vizuri na kutujengea madarasa, pia kutuongezea madawati.
Tulikuwa tunakaa chini, mvua ilipokuwa inanyesha tulikuwa tunarundikana ovyo. Sasa hivi tunawashukuru sana World Vision, tunaahidi tutasoma kwa bidii.
Naitwa Amina Shija Kurwa. Hii shule ilikuwa na hali si nzuri. Tunashukuru kwa shule imekuwa safi. Watoto walikuwa wanahangaika, wananyeshewa mvua, wanakimbia kwa mavumba ya watu. Sasa hivi wanakimbilia huko kwenye madarasani.
Kwa majina naitwa Mwalimu Elton Michael Pesambili, ni mwalimu shule ya msingi Kawe. Hapo awali kabla ya mradi huu wa World Vision kwa kushirikiana na Orica, majengo yalikuwa katika hali chakavu. Kwa hiyo tunashukuru sana Orica na World Vision kwa sasa hivi wameweza kutuwezesha kujenga vyumba viwili vya madarasa. Jumla hii shule ina wanafunzi 594 kuanzia darasa la awali mpaka darasa la 7. Sasa mwalimu anaweza kuingia darasani kwa uhuru, anamzungukia mwanafunzi mmoja mmoja katika ufuatiliaji ndani ya kufundisha na ujifunzaji.